Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia kufuga mbwa ni haram, kulea mbwa ni haram, kumiliki mbwa ni haram, isipokuwa katika hali tatu. Hali ya kwanza, mbwa anayewinda, mbwa katika mawindo. Mbwa wa pili, mbwa anayechunga na kukulindia wanyama wako, na mbwa wa tatu, mbwa anayechunga na kukulindia mashamba yako. Sikiliza sasa, isma' ma'i ya man tuqallidu al-gharb fi tarbiyati al-kalb. Sikiliza ewe unayependa kuwaiga wa magharibi katika kulea mbwa. Isma' ila alhabib, msikilize kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyotufahamisha madhara makubwa yatokanayo na kumiliki mbwa na kufuga mbwa, mazito yatokanayo katika kulea na katika kufuga mbwa. Sikiliza sasa Muislam, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2322 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi aliyoipokea na akaisimulia sahaba mkubwa kabisa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man amsaka kalban, mwenye kumiliki mbwa, man amsaka kalban, mwenye kulea mbwa, man amsaka kalban, mwenye kufuga mbwa, fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat, hakika yake hupungua kila siku katika amali zake, matendo yake yaliyo mazuri, qirati moja ya thawabu zako. Subhanallah. Tega sikio vizuri, hasa nyinyi Waislamu mliokaa kizungu zaidi, mliokaa kimagharibi zaidi, na huku mkiwa mnadhani huu ndio usasa zaidi. Mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia, mwenye kufuga mbwa hakika hupungua kila siku katika matendo yake mazuri, amali zake nzuri, thawabu zake, qirati moja ya malipo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka istithna, akaweka hali maalumu ya mtu kuwa na mbwa, akasema illa kalba harthin au mashia, isipokuwa yule ambaye anamiliki mbwa kwa ajili ya kumlindia mashamba yake na mazao yake kwa ujumla, lakini pia yule mbwa anayemlindia wanyama wake na mifugo yake kutokana na wakali wenye mtindo wa kula wanyama wa kawaida. Kama hili halitoshi ndugu yangu Muislam, nenda tena katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1575 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtana kalban, mwenye kumiliki mbwa, mwenye kulea mbwa, mwenye kufuga mbwa, laisa bikalbi saidin wala mashiyatin wala ard, mbwa ambaye si mbwa kwa ajili ya kumwindia wanyama, Huko porini, na wala si mbwa kwa ajili ya kumlindia mazao yake na mashamba yake, na wala sio mbwa kwa ajili ya kumlindia ardhi yake. Fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kulla yaumin, kwani hakika yake hupungua katika amali zake, hupungua katika matendo yake, hupungua katika thawabu zake kila siku qirati mbili. Nini maana ya qirat? Maulama wameikhtilafiana juu ya neno la qirat. Wako waliosema qirat ni malipo makubwa sawa na jabali, qiyasan, wakachukua kiasi kutokana na hadithi ya Bwana Mtume iliyo sahihi na iliyo sarihi pale aliposema mwenye kuswalia jeneza ya Muislam, mwenye kuswalia janaza ya Muislam na akaisindikiza hadi makaburini, huyo hulipwa qirati mbili ya malipo. Akauliza nini qirat? Akasema mithlu aljabalaini aladhimain, hayo ni kede kede mazito kabisa, thawabu kubwa kama milima miwili mikubwa. Na wengine wakasema qirat katika hadithi hizi, Allahu a'lam, ni vipimo vya Allah, ni ilmu anayoijua Allah. Lakini Muislam tosheka na jambo moja, kitendo cha kuwa na mbwa kifashion, kitendo cha kuwa na mbwa kwa ajili ya kuiga, kitendo cha kuwa na mbwa kwa sababu unaishi na wazungu. Asubuhi wewe na mbwa wako mnatoka pamoja, umekamata kamba yako, kamba yake, una kikaptura yako ya kishikaji, baharini unafanya mazoezi yako na mbwa wako. Bwana Mtume anakwambia kila siku iendayo kwa Allah hupungua thawabu zako katika akaunti zako. Yani mbwa kiufupi watakufilisi hapa duniani hadi akhera, na watakomba thawabu zako zote. Ikiwa kila siku iendayo kwa Allah malipo yako hupungua kwa sababu ya kufuga mbwa, kwa sababu ya kumlea mbwa asiyekuwa wa mawindo, asiyekuwa wa kuchunga mifugo, asiyekuwa wa kulinda mazao yako na mashamba yako, ni mbwa wa fasheni tu wa kuiga. Bwana Mtume anakwambia malipo yako hupungua kila siku iendayo kwa Allah jalla fi'ula, qirati moja, na hadithi nyingine qirati zilizo mbili. Yani thawabu zenyewe tulizo nazo zama hizi ni tia maji tia maji, hatuna thawabu kihivyo kwa namna tulivyo Waislamu wa sasa. Thawabu hizo hizo kiduchu zinazidi kuporomoka kila siku iendayo kwa Allah kwa sababu ya kuishi na mbwa.